Bwana, mambo vipi mdau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastori. Katika moja na mbili na tatu bwana, leo nakuletea stori kuhusiana na Mwijaku bado anatumiza vichwa vyetu, ama kama vile anaamua kutuchanganya hivi kwamba hatuelewi. Kuna watu baadhi walisema Mwijaku labda ndio kama bendera ufuata upepo hivi. Kama unakumbuka Mwijaku kuna posti nyingi sana ambazo alizokuwepo anamkandia sana Konde Gang, ama tukichukulia Harmonize, au sio bwana? Sasa hivi bwana ameonekana bwana Mwijaku bwana katika mitandao ya kijamii ya Instagram pamoja na Facebook bwana anaposti sana nyimbo za Harmonize zile kama niko single hivi, posti nyingi sana ambazo yeye anaposti. Alafu baadaye tena akatuma clip kama vile amealikwa vile aende katika siku ya kuzaliwa. Kama jinsi unavyojua ada ya Harmonize bwana, ana siku ya kuzaliwa, na ndivyo hivyo, na mimi mwenyewe nathibitisha. Lakini Mwijaku naye anasema kwamba amealikwa aende pale. Je, wewe kama wewe mdau wangu wa nguvu, unalichukuliaje hili kwamba Mwijaku ndo anatuzalilisha ama ndio hana msimamo? Mbona awi kama Baba Levo vile alipokuwa sehemu zake, yani ni sehemu moja tu atangitangi, ama Baba Levo ndio chawa mkubwa kuliko Mwijaku? Na kama yeye Mwijaku ni chawa mdogo, na ndio maana anadandadanda mara huku mara kule. Lakini kwamba kitu ambacho yeye Mwijaku kama Mwijaku, mimi naona kama vile kujisimamia mwenyewe yeye hawezi, na ndio maana anatafuta misaada ya huku na kule. Kama unavyojua tena, mimi sina la kusema zaidi. Kama unavyojua, wengine walisema huenda alielekea kule kwa Alikiba, labda hana hela, na ndio maana ameamua kurudi tena kwa Harmonize. Saluti sana kwako wewe ambayo unanisikiliza, au sio bwana? Hebu anguka chini pale komenti kwamba nani Mwijaku ndio kwamba ametubwaga, ama yeye ndio hana msimamo, ama ndio umasikini umechangia labda anatuaibisha sisi wanaume wenzake. Mimi sijui, labda wewe nao una ushauri wa kumpa Mwijaku, kwa nini atulii sehemu moja kama Baba Levo, au sio bwana? Na paka leo hii anasambaratika sambaratika. Saluti sana kwako wewe, angusha komenti yako, subscribe, share na mimi, alafu tufanye maujanja fulani vile nikuletee maujumbe mengi sana.